Mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina amepinga kauli ya baadhi ya viongozi wanaomkosoa hadharani kwa kusema anawatukana viongozi wa serikali na mawaziri kwa kuzungumza kuwa hawajawahi kulifanya, bali kuwa anatoa hoja ambazo zina ukweli ndani yake. Mpina amesema hayo jimboni kwake Kisesa wakati wa mkutano wa hadhara na wananchi ulioambatana na maonyesho ya ngoma za utamaduni. Kuhusu kushughulika na mawaziri kwenye mijadala mbalimbali bungeni, Mpina amesema huo ni wajibu wake kama mbunge, kwani ametumwa na wananchi kwenda kufanya kazi. Mimi ni Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Na hapa Mpina anazungumza zaidi.
Kuna wapinzani wanapita wanasema, kuna mpinzani mmoja alipita hapa jimbo la Kisesa akasema eti Mpina kuna kijiji ambacho anaweza akafika akazomewa. Imewahi kutokea hiyo? Siku ikitokea mpinzani wa aina hiyo anayesema kwamba Mpina eti anaweza akaenda kwenye kijiji fulani akazomewa eti kwa sababu maendeleo hajaleta, kama hana mafuta mchangieni hata mafuta, mwambieni twende kwenye hicho kijiji. Kuna mtu mmoja mpinzani amezunguka jimbo la Kisesa eti anawadanganya watu kwamba Mpina hajaleta maendeleo. Hivi ni kweli Mpina hajaleta maendeleo? Hata kama ukiwa mpinzani, hata kama ukiwa mpinzani wa aina gani, hata kama wewe ni mpinzani wa aina gani, mimi na madiwani wangu tumeleta maendeleo kila kona. Kama ni barabara ni wa kwanza, kama ni ujenzi wa shule ni wa kwanza. Huyo anayesema kwamba eti Mpina hajaleta maendeleo ni mtu gani huyo? Si hata kama ukiwa mpinzani si unakuwa na nidhamu hata kidogo basi? Hata kama ukiwa mpinzani si unakuwa hata na nidhamu hata kidogo tu? Eti wanasema, yupo mtu mmoja anasema eti Mpina anawatukana mawaziri, eti Mpina anashughulika na mawaziri. Hebu muulizeni, hivi Mpina mmemtuma bungeni kwenda kucheza disco na mawaziri? Si mmetuma kazi? Si mmetuma kazi? Waziri tuliyempa jukumu la kusimamia wakulima, tunamuona jukumu la wakulima halisimamii, tukacheke naye? Tukacheke naye? Waziri tuliyempa jukumu la kudhibiti tembo hawadhibiti tembo, tukacheke naye? Utamaduni oye! Utamaduni oye! Ndugu zangu wananchi, ninachotaka kuambia tu kwamba mimi na madiwani wangu na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumeshaamua kuleta maendeleo. Maendeleo mtaendelea kuyaona, barabara zitaendelea kujengwa, shule zitaendelea kujengwa, zahanati zitaendelea kujengwa, minara ya simu itaendelea kujengwa, mitandao ya simu itaendelea kujengwa, umeme utaendelea kuletwa. Kwa hiyo hawa watu wanaozungumza hayo maneno eti kwa sababu sijui ya mambo gani, mtu anakuja hapa hajaenda mahala popote, anakuja na maneno yake. Kwa hiyo ambia wananchi wangu, mna viongozi wazuri, kwa maana ya kata ya Kisesa mna diwani mzuri, sawa? Kwa maana ya jimbo hili la Kisesa mna mbunge mzuri, kwa maana ya nchi hii mnaye rais mzuri. Kwa hiyo acheni tuendelee kuwaletea maendeleo. Hao wengine hao wanaokuja na maneno yao hayo wakijitakasa kwa sababu hizo walizojitakasa nazo, sisi tuko imara, tuko makini na maendeleo yataendelea kupatikana, na badala yake wataendelea kudhalilika kila uchao. Ukitaka kupambana na Maguru, ukitaka kupambana na Mpina, ukitaka kupambana na CCM, ukitaka kupambana na Samia, Usipambane nao kwa sababu ya maendeleo, kwa sababu ukipambana nao kwa sababu ya maendeleo watakudhalilisha. Hawa wote wanaokuja kusema maneno ya uongo eti mara Mpina hafanyi ziara. Mpina huyu anayekuja mpaka kwenye ngoma, kuna mbunge gani anakuja mpaka kwenye ngoma hapa? Kuna mbunge anakuja mpaka kwenye ngoma hapa? Mpina kijiji gani hajafika? Mpina kitongoji gani hajafika? Mpina anadaiwa maendeleo gani Kisesa? Kwa hiyo hao wote wapuuzieni. Wale wanaosema eti Mpina akienda kwenye kijiji hivi, mimi ni wakusomewa mimi au ni Mpina mwingine? Eti Mpina anaweza kwenda kwenye kijiji akasomewa? Mpina akienda kwenye kijiji anabebwa, na habebwi kwa sababu anabebwa tu, anabebwa kwa sababu amefanya kazi mno. Hakuna kijiji ambacho hakijafanywa kazi. Leo mabarabara tumejenga mpaka tumemaliza na abita maswaho. Tuone ile barabara ya kubetao. Hata barabara hamna. Hata barabara hamna. Nimetumia saa nzima kutoka hapo kuja hapa. Alafu ukifika kwa Mpina unasema kwamba Mpina hajaleta maendeleo. Hivi kweli kabisa? Mwaukoli oye! Kisesa oye! Maendeleo oye! Sasa wananchi wangu, muda ni mfupi, tumeburudika na ngoma zetu vizuri. Tuendelee kuleta maendeleo kwa wananchi wetu, na mimi na jopo langu lote na Mheshimiwa Rais tutaendelea kuhakikisha kwamba maendeleo yamepatikana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.